Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Njoo Buza tunashuti kwa Steve. Mimi nikawa nimetokea kwa Dr. Cheni, nikawa nimeenda kushuti. Yani kumuona rafiki yangu. Kwa hiyo nimekutana na Steve kutokana nimeitwa na rafiki yangu. Kwa hiyo alipofika pale akapenda cast yangu, akanipenda. Yeah.
Ni ulikuwa na hadi ya uigizaji ama ni kwa mara ya kwanza kuna uigizaji umetokea kwa Steve?
Mimi napenda kuigiza kuanzia nilivyokuwa shule. Mimi ni mwigizaji toka nikiwa shule.
Okay. Vipi platform ya kuigiza kukaa pamoja na Steve? Platform yake imekufungulia vipi milango maybe ya kuongezea kipato? Platform ya Steve imekufungulia vipi milango mingine ya maisha?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hali yangu ya kimaisha naijua mimi, ila namshukuru, nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na enjoy, na msomesha mwanangu, naihudumia familia yangu. Mengine nitasema siku nikiyamalizia.
Ama ndio ile kwamba ukija kugombana na Steve haya yote ambayo unayazungumza utakuja kuyazungumza?
Never, afe nife, siwezi kugombana na Steve.
Okay?
Siwezi kugombana na Steve kwa lolote lile. Kwa sababu ni mtu leo namjua, yani nimeishi naye namjua, nazidi kumjua.
Okay. Okay. Tunamaliza maliza mwaka, au sio? Waigizaji wa comedy wako wengi sana, na tukizungumzia comedy mwaka 2023, of course mmefanya vizuri sana, au sio? Mmekuwa na views wengi hata kuwazidi wanamuziki. Kwa upande wako ni comedian gani ambaye anakuvutia unasema yes ukiachana na Steve?
Namtaja mmoja wote.
Hata wawili tu.
Navutiwa na TX Dula, navutiwa na Kicheche.
Okay?
TX Dula na Kicheche.
Kuna mmoja hapa ambaye ana views wengi sana huko YouTube na anafanya vizuri, watu wanampenda. Clam, mbona kama hujamtaja?
Clam ni kaka yangu. Yaani sio kwamba sijamtaja, si umeniambia watu wanaonivutia. Labda mimi kwa vile sina ukaribu na Clam, kwa hiyo si basi na yeye pia nampenda. Yaani brother, yani na appreciate bado.
Okay, lakini pia tumeona kuna uigizaji, au sio? Wanaume, au sio? Kuna comedy wamekuwa wakifanya vizuri sana. Ndio kuna hawa kina Steve Mweusi, kuna Ndaro, kuna Kicheche, kuna Kramo, kuna TX Dula, wako wengi sana na mmekuwa mkifanya nao kazi. Kuna ugumu wote ambao Steve Mweusi anakupa usifanye kazi na mtu mwingine?
Yaani analinda nini? Analinda brand. Kwa sababu gani? Analinda mimi maana hao wenzio naweza nikaenda kufanya kazi kwa mtu akatoa contact mbovu ikanishushia mimi, kwa sababu kama mimi sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, nazidi kumshukuru huyu Allah aliyokuwa juu. Kuna sehemu nimefika kupitia Steve, watu wananiheshimu, wananipenda.
Okay.
Yeah. Sijawahi kupata comment mbovu, wananipenda, wananiheshimu.
Umeniambia kwamba kuna time ambayo wewe unaangalia mtu ambaye unataka amekuapproach kwenye kazi, anakuhusisha kwenye kazi gani ili kulinda brand yako. Kuna baadhi ya watu wengine ambao wameshawahi kukuhusisha ukashindwa kufanya nao kazi, maybe labda Kicheche, Clam washawahi kukuhusisha kwenye kazi zao.
Kicheche nimefanya naye kazi, Steve hajagomba wala hajafanya chochote. Na Clam pia, mimi Clam sijawahi kufanya naye kazi na wala hajawahi kunihitaji kwenye kazi yake. Kwa sababu pale kwake kuna kazi ambazo zinafanana na mimi. Yeah.
Okay. Siku ambayo Clam maybe akikuhitaji ufanye naye kazi Aziza, utakuwa uko free kufanya naye kazi ama ndo mpaka uombe ruhusa kwa Steve?
Mimi ninaomba ruhusa kwa Steve kwa sababu siwezi kufanya kazi eti kukurupuka tu mtu kaniita location nikaenda, ni uongo. Kwa hiyo Steve, kuna mtu anataka nifanye naye kazi hivi na hivi. Ni nani? Namtajia, huyu yuko juu fresh, fanya naye kazi. So unakuta hizi underground kamera zenyewe mbovu nini, unaenda kufanya nao kazi. Ananishushia mimi na anamharibia Steve.
Okay?
Aziza, nakuja kitu kimoja, unafanya kazi na Steve huko under the contract ama ni makubaliano ndo ya kwa maneno?
Mimi sina mkataba na Steve, ila tunafanya kazi kama familia. Na hajawahi kunirusha. Nimefanya kazi kwa Steve miaka 3.5. Hajawahi kunirusha wala kunitapeli hata mia, zaidi ya mimi kumpiga vibunda.
Kuna watu ambao wanatapeliwa kwenye hii industry ya comedy.
Kuna comedian wakienda wanafanya kazi kwa mtu, yani anamaliza kabisa huu mwezi, nitakulipa mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao. Yani mpaka watu wanatoa laana. Comedian wengine kama hivyo ba Ya makomedi ambao walioshuka kwa sababu ya laana za watoto wa watu. Mtoto wa mtu amekufanyia kazi, umepata pesa, mlipe. Chozi la mtoto wa kike ni mbaya, mpe haki yake.
Haki yake. Kwa kuna wengine wanakuwa wanafeli kwenye eneo hili hapo, wanafeli kwenye eneo hilo.
Wanafeli kwenye eneo hilo. Ndio kama hivi mimi kila siku nasemaga tu kwamba mganga ya Mungu mitishamba imani. Kwa sababu gani? Wenyewe wanaamini sana kwamba Bwana hata asipokuja mimi nitatafuta wasichana wengine. Mimi na nyota yangu na nyota yako, kila mtu ana nyota yake hapa. Kitu kama hivyo.
Kwa kuna watu ambao labda kwenye industry ya comedy, kuna kitu gani ambacho wakati tunaanza comedy kwa kinakuboa sana wakati unashirikiana na hawa directors tofauti tofauti?
Oya mwanangu, komedia tunavimbiana. Komedia tunavimbiana kisenge. Wanavimbiana.
Nani ambaye unamkumbuka alikuwa anakuvimbia kipindi hicho?
Mimi hawajawahi kunivimbia, leo tunavimbiana kwa sababu gani? Unakutana na pisi mwenzako alafu ni komedia. Yaani lazima tunavimbiana kwa sababu gani? Yaani huyu kwani ananishinda nini? Anishindi chochote, lazima ni ile.
Lazima iwepo ego.
Yeah.
Mfano kwa wanawake.
Kuna wanawake, kuna mwanaume. Yaani mimi kama hivi namjua yule pale ni komedia, eti mpaka nimfuate mambo. Kwa hiyo akiniona mimi hawezi kunisalimia mpaka nimfuate yeye. Sasa ile pale ni mbaya, kwamba tunavimbiana, sio vizuri.
Sasa hivi ushatoka kwenye level fulani ushasogea. Kitu gani ambacho waga ukimuona newcomers unajaribu kumwambia ama unajaribu kumfanyia ili ajione familia?
Mwenzangu mimi kama kuna komedia mwenzetu alifiwa, anaitwa Mr Black. Mr Black tumeenda Bagamoyo. Komedia wachache tumeenda Bagamoyo, maana yake wengine tunavimbiana. Tumeenda Bagamoyo, kwa hiyo sasa kuna watu mimi nimewakuta Bagamoyo ni wasanii. Kwa hiyo wanavyoniambia sasa mambo, yaani hata kama simjui namchangamkia ili kwamba asinione kama narenga. Mimi sipendi kuonekana narenga.
Bwana, kuna kazi ambazo anafanya Clam, ile series yake ya Snake.
Snake Boy. Yeah.
Snake Boy. Unaionaje hiyo?
Mimi nafuatilia kazi ya Klamu ya Kicheche, sijui ile Mr nani sijui nani. Mimi nafuatilia kazi zote. Mimi mwenyewe kama hii clip yangu, hii kazi yangu nilofanya ya mamangu kichaa. Yaani mimi nipeleka mpaka ndugu zangu wanafanya kunipigia simu, majirani, kuna bibi yangu ni sister, yupo Kongo. Anataka kuwaaminisha masista wenzake kwamba huyu ni mjukuu wangu jamani. Mpaka napigia simu naanza kuongea na wale masista wote. Mimi na enjoy, yeah.
Aziza, sisi tunakujua kwenye tasnia yako ya filamu. Nataka kujua ni series gani ya Clam Vevo ambayo unafikiri ungewekwa pale alafu na uhusika gani ambao unasema mimi ningeua?
Hii Snake Boy kule kijijini mimi nawahusika. Mimi kwanza mimi sio comedia. Mimi na serious. Mimi nikicheza serious kama hiyo, kuna tamthilia sasa hivi kwa Steve inaitwa Urithi wa Bibi. Nimecheza kama mama yake Sele. Nimeua hatari.
Tayari.
Yeah.
Uhusika na muongecheza vizuri kwenye Snake Boy ambao unasema mimi nini ningeivaa ningeitetea haki zaidi.
Mimi kasti yoyote pale kwa Steve, kwa nani, kwa Clam ningepewa mimi naua.
Aua.
Yeyote, yeah, naua.
Nani pale kwenye Weusi Family anakupa changamoto kwenye kazi?
Alikuwa Haja. Haja sasa hivi hayupo kwa Mweusi Family, nimeingia mimi mama mjengo.
Nani pale kwa Clam anakupa changamoto unaona kama anafanya kazi nzuri? Kwa kike.
Wa kike kwa Clam.
Sanura.
Ah we, haizi ingia kwenye huu moto.
Hatuwezi kuacha kutozungumzia kile ambacho pia mitandaoni kinazungumziwa na kuacha kukuuliza, au sio? Mtandaoni anaulizia kwamba maybe wewe unaweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Steve Mweusi na ndio maana unapewa kipaumbele cha kuonekana kwenye sini. Hili jambo unaweza ukaliweka vipi na una ukweli kiasi gani?
Labda nikuweke saa. Mimi Steve ananipenda kwa sababu namheshimu cha kwanza, anachoniambia namsikiliza, sijawahi kumdharau. Yaani heshima yangu mimi ndio inanifanya nizidi kudumu kwa Steve, labda nikwambie hivyo. Na ndio maana Steve kwa sababu anaweza akaniambia kitu chochote nikawa namuelewa kwa wakati, ndio maana amenipa kipaumbele. Mimi hajawahi kunitongoza, narudia tena. Hajawahi kunitongoza, hajawahi kunitaka wala, yaani mimi ndo ananifuataga ananiambia hii pisi naitaka vipi? Ah, hii pisi mbovu baba. Pisi ikija anambia, "Hey, pisi kali. Enjoy." Yaani hivyo.
Wewe mwanangu ndo unamconnect, una connect.
Ndio, yeah, naambia Steve, ah, huyu demu mzuri.
Udem, hii pisi mbovu babu. Hapa utaungua.
Hamna kitu. Au sio? Bana, maliza na sisi tuambie kazi yako, tuelezee kazi yako ambayo unaweza kuambia mashabiki zako, ambacho unaweza kuwaeleza hivi sasa usiku wa leo wa Mr. Mwanya.
Hapa kwa Mr. Mwanya, mimi nimekuja tu kama namsupport tu mwana, nimekuja kula keki tusherekee birthday. Yeah.
Hapa nataka tuone maokoto. Sababu sisi keki mpaka maokoto.
Maokoto fresh tunampa.
Au sio?
Tunampa, lazima umsupport mwenzako ili kwa sababu kesho unaweza ukawa na ya kwako wa kusupport vile vile.
Content gani na Mr. Mwanya ambao nafikiri mbili ambazo nafikiri aliua zaidi ambazo zipo kwenye akili yako mpaka leo?
Yule mbwa ana contact nyingi ambazo namwangalia mimi mwenyewe shabiki yake.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta bado nikiwa na mawazo lazima niingie kwa Mwanya, sema anachonikera tu kwamba yeye ni Yanga.
Ah, yeye ni Yanga. Sasa si mwananchi. Wananchi wenye nchi yao.
Mimi ni Simba, kwa hiyo anachonikera ni contact zake za Yanga na Simba.
Za uyanga uyanga, au sio?
Yeah.
Lakini vingine
Nampenda mwanangu yule.
au sio?
Yeah.
Hamna noma Aziza. Mungu akubariki. Next time tuta happen basi.
Amina, amina. Asanteni.
Shukran.
Nikipata namba yako siku moja nitapost exclusive. Haya. Shika simu. Shika kwanza simu basi nikate. Ah, simu yangu kumbe imezima. Ya kwako ina nini after nitumie message WhatsApp. Oya. Shika simu yako basi.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.